Bwana, mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupoteza mchezo wao kwanza kabisa kunako michuano ya CAF Champions League dhidi ya Petro Atletico de Luanda, moja kwa moja wanaenda tena kutupa karata yao na kuweza kujiuliza katika mchezo wa pili ambao watacheza ugenini kule nchini Mali, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba ataenda kushuka dimbani dhidi ya Stade Malien kutokea kule nchini Mali. Na leo hii bana wachezaji ama kikosi kizima pamoja na benchi la ufundi tayari wamekwisha kuanza safari yao kuelekea kule nchini Mali, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili kunako majira ya saa 1 usiku. Lakini pia nipo na kikosi hapa ambacho kimeweza kusafiri kuelekea huko nchini Mali kuweza kukabiliana na Stade Malien ya kule nchini Mali. Nitaenda kukutajia kikosi ambacho kimeweza kusafiri kuweza kupambana kutafuta alama tatu za kwanza kabisa kunako michuano hiyo ya CAF Champions League. Tukianza na magolikipa yupo Yakubu Sulemani pamoja na Hussein Abeli, wamesafiri magolikipa wawili tu, lakini kwa upande wa mabeki ama defenders yupo Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Anthony Mligo, Chamou Karaboue pamoja na Rushine De Reuck na Wilson Nangu. Lakini kwa upande wa midfielders yupo Yusuf Kagoma, amerejea mara baada ya kuweza kukosekana kunako mchezo uliopita ama ule mchezo wa kwanza kabisa ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walicheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Lakini pia yupo Alassane Kante, Nabi Kamara, Neo Maema, Morris Abraham, lakini pia yupo Jean Charles Ahoua pamoja na Hussein Semfuko bwana mdogo huyu, lakini pia yupo Ladaki Juma Chasambi, Elie Mpanzu pamoja na Joshua Mutale Budo. Lakini kwa upande sasa wa eneo la strikers kwa maana ya eneo la washambuliaji namba 9 yupo Steven Desse Mukwala, lakini pia yupo Seleman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah, miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri kweli kweli. Bwana, hicho ndo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeanza safari alfajiri hii kuelekea kule nchini Mali kuweza kukabiliana na Stade Malien, miongoni mwa timu ambazo hazina uzoefu mkubwa sana kwenye michuano hii ya CAF Champions League, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji ambao wana quality nzuri kweli kweli. Tunakumbuka kwenye mchezo wa kwanza Stade Malien walikuwa ugenini dhidi ya Esperance de Tunis kutokea kule nchini Tunisia, na Stade Malien waliweza kuweza kumlazimisha sare Esperance de Tunis ambayo ilikuwa ni suluhu kwa maana ya sare ya bila kufungana. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wana kibarua kizito kweli kweli kwa sababu mpaka hivi sasa kundi ni kama vile tayari limeshakuwa gumu, kwa sababu anayeongoza ni Petro Atletico de Luanda ambaye ameweza kumpiga Wekundu wa Msimbazi Simba goli 1-0, lakini kwa upande wa Esperance yupo na pointi 1 ambayo yupo nafasi ya pili, lakini Stade Malien yupo nafasi ya tatu naye akiwa amekusanya alama 1, huku Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa nafasi ya mwisho kabisa. Unaweza ukasema kwamba anawabeba wenzake kichwani mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wake wa kwanza. Lakini sasa cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo kuna maandishi utayaona yameandikwa subscribe. Ukisha bonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na kama kawaida kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha tunakupa update zote zinazohusiana na masuala ya kimichezo hasa katika uga wa kitaifa, lakini pia bila kusahau katika uga wa kimataifa. Bwana, hicho kilikuwa ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako hapa kuona unafikiri je, kulingana na kile kikosi ambacho kimesafiri Wekundu wa Msimbazi Simba unaonaje? Je, wanaweza kuvuna alama tatu ama itakuwaje? Lakini pia kwenye kikosi hichi unakumbuka kabisa kimemkosa Kibu Denis Prosper. Tunajua kabisa aliweza kupata changamoto ya kifamilia mara baada ya kuweza kufiwa na baba yake mzazi kule mkoani Kigoma. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Endelea kuifuatilia Mlacha Media. Bye bye.